Live Maswa Digital TV, nenda YouTube enga sasa kule YouTube kaandike Maswa Digital TV, subscribe, like, comment, share kwa washikaji wote ambao watakuwa unawajua au kwa namna moja ama nyingine, sambaza linki ama upendo huo umfikie kila mtu ambaye mpenda mamichezo, mamichezo mengi mengi au mpenda burudani, maburudani mengi mengi. Yanga wana maingizo mangapi? Wana Mkude, wana Yao, wana Skudu, wana Maxi, wana Pacome, watano hao.
Mm.
Zoa. Lakini pia kuna nani huu Kibabage.
Zozo. Kibabage sita.
Mm.
Ndani ya uwanja wamekaa takriban wiki mbili wako kambini. Tunaenda kutegemea nini na timu ya Kaizer Chiefs ambayo ina Langa Chivaviro mbele?
Kwa upande wangu mimi kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba twende tukategemea kitu kutokea kwa wachezaji, lakini pia twende tukashuhudia combination ambayo imetengenezwa chini ya mwalimu, kwa sababu natambua mpaka hivi sasa mwalimu Gamondi yuko na timu, yupo na timu ambapo ni Dar es Salaam tu hapo, lakini pia tunashuhudia wachezaji wote, sign zote mpya za wachezaji wote wapya ambao hata kama umsikie leo ametangazwa leo, kesho unashuhudia sign ya huyo mchezaji yuko wapi?
Yuko uwanjani.
Yuko uwanjani kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo tutegemee combination kubwa ya wachezaji, lakini pia tushuhudie ladha mpya na wachezaji wapya. Tunaenda kuona wachezaji wote wapya wa kigeni, naamini lazima wa participate kwenye mechi ya, lakini pia tushuhudie cycle ya wachezaji, ingia toka ya wachezaji wageni na waliokuwepo. Kwa hiyo naamini tutaona combination kubwa sana. Tunaona mechi ya kitofauti, lakini pia naamini itakuwa ni wiki ya wananchi bora sana ambayo haijawahi kufikiriwa kwenye na wala kutokea.
Sawa, haijawahi kufikiriwa na wala kutokea Dani, unaweza kaungana na hili. Haijawahi kufikiriwa na wala kutokea. Hivi ni kweli kweli?
Unajua sasa hivi kumbuka Yanga wana benchi jipya la ufundi tofauti na ile ambayo walishazoeleka kwa msimu miwili ambayo imepita.
Mm.
Kwa hiyo maana sasa hivi ukija ukimwangalia Yanga, lakini pia mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, shauku yao kubwa ni kuweza kuiona Yanga ile ya msimu ambayo imeweza kumaliza 22-22 ikienda fainali, lakini pia kuchukua makombe yote kwa misimu miwili. Na sasa baada ya kuchukua makombe yote, kwa sababu ogopa sana kuja ukabidhiwa timu ambayo inafanya vizuri halafu wewe uliofanya vibaya. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho
Ufanye vibaya.
Mm.
wanachokisubiria wana Yanga wengi ni kwenda kuiona kwamba yaliyomo yamo ama tuyasubirie
Mm.
Yamo.
mengine.
Mm.
Yani hoja msingi ni hiyo tu kwamba yaliyomo yamo, yani nje ya usajili, nje ya kufanya vitu vingi, lakini kilichopo kipo.
Mm. Sawa sawa.
Huyu ambaye kocha tuliyemleta anatufaa, kwa sababu kumbuka hii ni mechi moja kubwa sana. Maanake huu ndo kipimo halisi kwa Yanga na kuelekea, kwa sababu kumbuka Kaizer Chiefs na pia atakuwa ni moja kati ya timu ambayo inashiriki michuano ya kimataifa.
Mm.
Sasa kwa msimu huu mwenzako ana makombe 7, ana mafanikio makubwa, amefika katika hatua ya fainali ya CAF Confederation Yanga.
Mm. Mm.
Halafu huyu naye kuja ukiangalia, sio kama ni timu ambayo ni ndogo, ni timu moja kubwa sana, ni timu ambayo ina ushindani mkubwa sana. Unapozungumzia Kaizer Chiefs moja kwa moja kwa mtu wa soka anakukumbusha kwenye Soweto Derby ambapo ni Orlando na Kaizer. Lakini pia wamechukua ubingwa mara nyingi na ni timu kubwa sana kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo maana yake hiki ambacho mashabiki wengi wa Yanga wanaenda kuangalia, je, kule tunakoelekea tutatoboa?
Unajua alafu lakini pia picha linaanza hiyo hiyo timu imefanya mauzo ya tiketi za kuingilia uwanjani bilioni 2.
Tutatoboa?
Kwamba mpaka sasa hizi kwamba wewe jaribu kuvuta ile image ya kwamba rekodi haijawahi kufikiwa, si ndio?
Watu watakuwa
Mm.
Yani nje ya rekodi hizo, yani huko wenzako waangalie.
Mm. Mm.
Yani moja kati ya kitu ambacho sasa hivi wana Yanga wengi wanataka kukiangalia, kipimo sahihi.
Mm. Mm.
Kaizer Chiefs of course inapongeza kwanza uongozi wa Yanga, ni kipimo sahihi kulingana kwamba Yanga kwa msimu 23-24 anashiriki michuano mikubwa ya CAF Champions League, na moja kati ya michuano ambayo imekuwa ni migumu zaidi ni hii.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Yani hii imekuwa ni michuano moja ni migumu sana, ambayo ndio maana nashuhudia timu nyingi zinatumia nguvu nyingi sana kuweza kuinvest na kuweza kufikia, na ndio maana wakati mwingine kuna timu ambazo ni kubwa zina majina makubwa, ikifikia sehemu zikiferi zinakuwa zinalaumu. Hasa Yanga kumchukua Kaizer Chiefs, maana yake anataka kujua kwamba safari yangu ya 2022-23 na kuelekea 24 kwa msimu mzima katika michuano ya kimataifa itakuwa rahisi ama itakuwa ni ngumu, na ndio maana ameweza Kuchukua.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wengi wa Yanga ni kwenda kuona kwamba kilichopo
Mm.
Kimo.
Ipo.
kipo.
Sawa, nyinyi kama waandishi wa habari, watangazaji, wachambuzi wa michezo, Dani, unaenda kuangalia nini na Eliakim kesho? Nataka uone nini kwa kikosi cha wananchi, yaani kwenye zima nzima. Mm.
Moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kitanifanya niweze kuangalia ni kile ambacho kuiona Yanga haijabomoka licha ya kwamba kuna watu ambao wameshaondoka na licha ya kwamba tayari Yanga ishaingiza maingizo jipya.
Mm. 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 Mm.
Nataka niangalie chemistry ama muunganiko baina ya wachezaji hawa ambao walikuwepo na hawa ambao wameweza kuingia, lakini tuweze kujua kwamba kwa sababu kumbuka nimesema kwamba ogopa sana kukabidhiwa timu ambayo inafanya vizuri.
Mm. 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 Mm.
Yaani ametoka kocha ambaye ameshatengeneza big profile yake, halafu ndo unakuja kukabidhiwa.
Mm.
Yaani moja kitu ambacho kinachonipeleka uwanjani ama kwenye runinga kuweza kuiangalia mechi ya Yanga kwa siku ya kesho ni kuweza kuona muunganiko, kwa sababu muunganiko huu maana yake ukiwa muunganiko maana yake ndio ambao unazaa performance.
Mm. Mm. Mm.
Pasipokuwa na muunganiko hakuna performance.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo niangalie utimamu wa benchi la ufundi. Je, wako sahihi kuelekea kwenye michuano husika?
Mm. Mm.
Hicho tu kwangu mimi.
Sawa, Eliakim unaenda kuangalia, yaani unataka kuangalia nini? Uone nini?
Yaani mimi kwa upande wangu mimi jambo muhimu kabisa litakalo nifanya mimi niweze kufungulia runinga yangu kwa ajili ya kutizama mechi ya kesho na mchezo wa kesho, jambo kubwa ni kuangalia mbinu na mifumo ya mwalimu.
Eh? Mm. Mm. Mm.
Gamondi anaenda kuonyesha mifumo gani. Mimi kama mwalimu wa mpira, mimi kama mdau wa mpira, kwa sababu mechi ya kesho ita reflect kwamba mwalimu Gamondi mifumo yake huwa ni iko hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kutokana na aina ya wachezaji walionao na mifumo yake kwamba inaweza ika reflect kwamba timu hii kweli imejipanga kwa ajili ya kupata ushindi kwa msimu wa 23-24.
Mm. Sawa, mimi nataka nikaangalie jinsi ambavyo anaagwa Fiston Kalala Mayele, jinsi ambavyo anaagwa Cedric Kaze, jinsi ambavyo anaagwa Shaban Juma, jinsi ambavyo anaagwa Yannick Bangala. Nataka nikaone hawa watu wanawaaga kwa staili gani. Lakini nje na hapo nataka nikashuhudie kwamba Yanga inakuja na image gani, yani na kapicha gani. Kalikuwa kapicha kanabi ka kwamba kifanya sabu mjua ni mtego, akinyanyuliwa mtu kwenye benchi mtego. Je, itakuwaje kesho? Itakuwaje?